Sasa tumekuja, mbona mtoto hatumuoni?
Mtoto wenu mtamkuta uani kwa jirani yenu.
Kwa jirani yangu?
Ndio.
Ina maana jirani yangu ndo amenitekea mwanangu?
Hapana, usibishane na serikali ya mizimu.
Aminata nisaidie. Aminata, njaa inaniuma, nahitaji chakula Aminata. Wewe na umekufa Aina. Hapana, wewe na umekufa. Aminata nisaidie. Wewe na umekufa, haki ya Mungu, wewe na umekufa. Bwana kuona hapa mimi uzauza gani haya mimi? Njaa inaniuma, nisaidie. Ah, wewe na wewe umekufa. Wewe na mbona siamini ninachokiona? Njaa inaniuma Aminata. Aminata nisaidie. Aminata nisaidie. Aminata nisaidie.
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 wamedhulumu nafsi yangu, wametoa uhai wangu.
Kwa unaenda
Binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Oh, sanda yangu, sanda yangu, oh, sanda yangu, sanda yangu, sanda yangu.
Oh, la, oh, la, la, eh, oh, oh. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilipokuona ulinishawishi nikakupenda. Lala. Kwa mara ya kwanza nilipokuona ulinishawishi nikakupenda.
Sanda yangu.
Mtu mwenyewe naye atangulii. Mtu kama kabebe hata kama msaada yenyewe msaada gani bwana? Tangulia mbele.
Siki nyuma.
Ah, sasa mtu mwenyewe atangulii mbele sasa. Mimi nifanyeje sasa? Mtu alikuwa kama kabemendwa tu basi. Ah, hata kama msaada yenyewe msaada gani huo bwana? Ah.
Stamili. Mimi hapa sitakiwi kufika huko.
Sasa ni kwa nini tusiende wote, wewe na sisi hapa sote?
Maana kuna mtu hapa nitaka nimpeleke kuna kiwanja akaangalie. Kwa hiyo mimi nadhani sehemu yenyewe ni hapo juu hapo.
Ila kumbuka kwamba eneo la mizimu sisi tukachalaziwa fimbo kama zote. Wewe ni mwenyeji pale, mwenyeji ni mwenyeji.
Yaani msijali, eneo lenyewe mkifika tu eneo la mizimu linajulikana, mtapaona. Mkishapaona mambo yenu yanaenda kukaa sawa kabisa. Mtoto wako utamuona na mtaendelea na maisha yenu kama kawaida.
Si mtoto mchanga huyo analia ng'aa ng'aa. Mtoto tena?
Hauruhusiwi kuwa na mahusiano na mtu wa aina yoyote zaidi ya kwangu mimi. Sasa nimeamua kuja ili muone anachokiona mwenzio.
Boni usiende. Boni.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba za hapa.
Salama, karibu tupo.
Asante. Wenyeji nimewakuta.
Tupo.
Ah.
Basi Bwana tukushukuru, yaani Mungu akubariki, Mungu akuweke na moyo huo huo.
Basi haina tatizo.
Wewe baba utafika mbali. Naona tu kabisa utafika mbali na rangi yako tu kabisa, rangi ya mtume. Sema nitakuletea zawadi ya Big Bomb. Nitakupa.
Icheko.
Nitakupa zawadi ya Big Bomb. Likifanikiwa kwanza hili jambo.
Sawa, ila sadaka mmechukua kweli?
Bila shaka.
Basi haina tatizo. Mambo yanaenda kukaa.
Wewe baba, ngoja nikuseme kwanza. Tangu tutoke kule nasikia harufu inanuka. Harufu nguo zako ufui. Wewe ndo maana unanuka nguo sometime ufue.
Bwana Kiduku Malingo, kwa niaba yake yeye
Zinanuka ufue. Au mimi?
amehafirika huyo.
Mke wangu mimi, tondoke.
Naomba tu umsamehe, sawa?
Ah, nguo zangu hizo, tondoke mke wangu.
Basi sawa.
Haya.
Haya, inshallah. Safari njema.
Ukweli na kueleza, wewe ndio kitulizo changu. Oh, rudi, basi rudi, oh, rudi, nisamehe. Oh, rudi, basi rudi, oh, rudi, nisamehe. La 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 oh la la.
Yaani huko hataki tokea panya, mimi nakuacha. Aku mwenzangu we. Aku nakimbia mimi.
Karibuni vijana,
Kimbia uende wapi na wewe tulia.
msijali,
Nafikiri tumefika muda mwafaka. Sasa mko wapi? Mbona tuwaoni?
hauwezi ukaiona mizimu.
Sasa tumekuja, mbona mtoto hatumuoni?
Mtoto wenu mtamkuta uani kwa jirani yenu.
Kwa jirani yangu?
Ndiyo.
Ina maana jirani yangu ndo amenitekea mwanangu?
Hapana, usibishane na serikali ya mizimu. Mmekuja na sadaka,
Ndiyo, tumekuja nayo.
chimbeni na muibukie hapo hiyo sadaka.
Sawa wakuru, tumewaelewa. Nitafanya kama mlichoniagiza.
We baba we. Ah, basi tugie basi hata buku tukanue miogo. Mke wangu miogo mitano na mimi miogo mitano. Alafu sasa mke wangu atabakisha muogo mmoja na mimi nabakisha muogo mmoja, alafu tunakuja kuongea Abduli mwanetu tukimpata.
Sadaka haitakiwi kupungua, sadaka haitakiwi kupungua.
We Mchaga eh?
Wewe mume wangu wewe. Kuwa na staa basi eh?
Takubadilisha chura sasa hivi.
Kwala hiyo Miss Nura.
Kicholi. Mbona upo hapa?
Bosi, kusema kweli mimi ofisini siwezi kurudi.
Sababu nimeenda ofisini, nimekuta ofisi ipo wazi. Nimekuangalia kwa majirani kote huko. Ya kuona. Ha?
Bosi, huwezi ukaamini nitakachokuambia. Nimemwona Waina yuko saluni.
Ah. Unachanganyikiwa.
Hebu angalia basi sehemu ambayo tulipo sisi hapa eh? Wewe unabishanaje na serikali ya mizimu mume wangu? Utageuzwa mende hapa, mimi nitakubebaje mume wangu? Huko Abdul nsimuone, wewe ugeuzwa mende nitafanya nini jamani? Mimi nitafanya kitu gani mume wangu?
Kwa mimi nitakuwa nakula mavi.
Haya, ondokeni na msigeuke nyuma.
Ah ah. Wewe kwanza Mwamposa.
Sawa, tumekuelewa.
Eh?
Naomba mizimu mnisamee mimi kwa niaba ya mume wangu.
Au wewe nani Loliondo?
Tuondoke mume wangu, tuondoke, usiangalie nyuma.
Ah, mimi simwambie, eh? Nisimwambie bwana. Ah, nataka kufanya nini?
Tuondoke mume wangu.
Ngoja nizibe mke wangu.
Huku ni kuchanganyikiwa. Maana wewe una tofauti na mke wangu. Maana nimeona wewe na sio darasani, nimeona wewe na chumbani, nimeona wewe na huku. Sasa wewe mtu amekufa utamwona vipi? Sasa na wewe mbona utamkumbuka? Na watu wamechanganyikiwa.
Bosi, hiki kinachokiongea hapa sikitanii. Nimetoka huko kwenye mihangaiko yangu, nimeingia saluni na mkuta Waina amekaa ndani. Alafu bosi nakuja kukuelezea hivi, unaona mimi kama natania. Sio wasiala bosi.
Nadhani umechoka kazi, si ndio?
Hapana bosi, lakini hiki kinachokiongea hapa ni ukweli mtupu. Bosi, siwezi nikakuongopea mimi na kuongopeaje katika swala kama hili.
Sasa mbona ndo ofisini umeacha ndani?
Baada ya kutoka kwenda kwenye mihangaiko yangu, simu niliacha ndani ikiwa chaji. Nafika pale namkuta Waina yupo ndani. Bosi, hata kama ni wewe ungeingia kweli kuchukua hiyo simu? Mimi nikakimbia.
Naona upo sawa. Hebu tuliza akili yako. Sawa?
Sasa bosi, mimi niache kwanza leo nipumzike. Kama ni hiyo simu nakuomba uniletee hapa nyumbani. Nipumzike, labda kesho nitaingia ofisini.
Sawa?
Sawa bosi, kama unaenda huko kufunga ofisi, simu yangu uletee kwa kesho nitaenda. Ila kwa leo acha kwanza nipumzishe akili yangu.
Sawa.